Ni baba mzazi wa Deus Kaseke, mchezaji wa Young Africans Sports Club, ambayo leo wamekuja kutembelea shule ambayo ameisoma, shule ya msingi Nzovwe jijini Mbeya. Tunataka tuzungumze hapa na baba aweze kutuambia kwa namna ambavyo Deus Kaseke wakati akisoma alikuwaje, alikuwa anapenda nini, alikuwa hapendi nini, na je, alitarajia kuja kumuona mwanae siku moja akiwa maarufu na kuchezea klabu kubwa kama Young African. Habari baba?
Salamu.
Wewe ni kwa majina yote?
Eza David Kaseke Muhandi.
David Kaseke Muhandi.
Ndio.
Haya baba, kwanza tumeshukuru kukutana na wewe leo Mpenja TV na tumefurahi pia kukuona. Baba, tunatamani kusikia kutoka kwako. Deus alikuwa anapenda nini kwa kipindi hicho alivyokuwa mdogo?
Je, alikuwa anapenda sana michezo. Alikuwa anapenda sana michezo. Kweli ameanza akiwa mtoto kupendelea mambo ya mpira. Ndio, alikuwa anapenda sana.
Wakati anasoma hapa shule alikuwa na vitabia tabia gani vya kirudi nyumbani unamwambia Deus labda unavipenda au huvipendi?
Alikuwa anakimbilia sana kwenye michezo ya mpira. Ndio akimwambia soma shule lazima mchezo baba, na mpira pia inanifaa kwa baadaye. Ni zoezi katika mwili, kufanya mazoezi ni vizuri zaidi. Ndio.
Na ulikuwa ukifuatilia matokeo yake na maendeleo yake ya shule?
Nilikuwa nafuatilia, alikuwa anaendelea vizuri kwa kweli. Pamoja kwa kufanya mpira mchezo, lakini mpira alikuwa anapenda mno. Alikuwa anaendelea vizuri.
Alikuwa anakuwa mtu wangapi labda?
Alikuwa mtu wa 6 wa 7. Nafasi yake.
Hashuki zaidi hapo.
Alikuwa hashuki zaidi hapo.
Baada ya kuja sasa hapa aliwasiliana na wewe bila shaka akakwambia baba, nataka niende katika shule ya msingi niliyosoma. Kitu cha kwanza ulimwambia nini?
Jambo la kwanza alivyoniambia, nikamwambia kuna nini? Akaniambia kuna viongozi nakuja nao. Nimekumbuka shule yangu ambayo nilisoma, kuna zawadi kidogo nataka nitoe vitu vya ujenzi. Kaniambia nataka kupeleka shule ya Nzovwe, kuna mpeleke mfuko 50. Shule ya simenti na mchanga pamoja.
Simenti.
Alafu shule ya Halengwa akasema simenti apeleka mifuko 50. Na tipa moja.
Hiyo Halengwa nayo alisoma kuanzia darasa ngapi?
Hakusoma sababu ziko jirani na shule ya Nzovwe. Hakusoma ili ziko jirani. Hizi shule zote kwa pamoja ameziunganisha kwa pamoja kutoa zawadi. Ndiyo. Alikuwa anatoa nini? Ametoa nako tipa moja la mchanga na mfuko 50 ya simenti. Ndio.
Kama baba sasa mwanao kufanya hivyo, wewe umejisikiaje?
Mimi kwa kweli kumbukumbu yangu amenipeleka mbali sana kwa mawazo. Mtu anayekumbuka alikoenda na rudi shule aliyesoma, mimi naona Mungu amemweka ambariki sana kwa mategemeo ya baadaye aliyokuendelea.
Haya, akiwa ndani ya klabu ya Yanga, nini ambacho unajivunia kama mzazi?
Klabu ya Yanga kweli kwa familia yangu misaada ingenisaidia sana, misaada mingi sana kwa familia yangu na jamii ambayo tunakaa jirani. Tunasaidiana sana pamoja na yeye na sisi wewe pia pamoja.
Kaseke anapenda nini na nini hapendi? Hata mapumziko pengine anapokuja nyumbani sasa hivi ni mtu mzima, vitu gani ambavyo anakuwa anavipenda?
Unajua akija nyumbani kama sikaja kupumzika, mara kwa mara anapenda sana michezo. Akitoka asubuhi kwenda kumwangalia alivyolala utakuta hayupo, saa 12 anaenda kufanya mazoezi. Na maana anapenda sana mazoezi. Ndio.
Kwa hili tukio ambalo kalifanya leo sasa unamwambiaje?
Kwa tukio leo namuombea Mungu, amefanya kitu cha muhimu sana kwa shule aliyosoma, kukumbuka zawadi kama hizi. Mimi nampa mafanikio mengi kwamba anakwenda Mungu amsaidie.
Wako wangapi Deus nyumbani?
Ni wanne.
Wamezaliwa wanne.
Ndio.
Wapo ambao wanafanya michezo?
Hayupo mmoja kaka yake alikuwa anafanya mchezo, baadaye akaishia katikati, hakuendelea na mchezo.
Alicheza timu gani?
Achezea timu za kawaida hizi za
Baba, kwa mara ya kwanza sasa Deus anakuambia baba, mimi natakiwa niende nikajiunge na Yanga. Ulipokeaje kama mzazi?
mimi kwa kweli, kwa sababu kipindi kile alitoka Mbeya City ndio akaenda kujiunga Yanga. Kweli mimi alivyoniambia mimi nifurahi sana, nikamuomba baraka, mama mwanangu nenda, ulichoamua ukifanya Mungu akusaidie ndio kafanya. Nimpa baraka zote aende kufanya kuingia timu ya Yanga.
Na mwenendo wake ndani ya klabu ya Yanga,
Ndio yake ilikuwa ni Yanga nayo inaenda vizuri. Naendelea vizuri kwa kweli. Ndio.
unawaambia nini sasa klabu ya Yanga?
Mimi nawaambia klabu ya Yanga nashukuru kwa kumlea mtoto wangu akiwa Deus Kaseke. Nashukuru sana viongozi wote wa Yanga pamoja na walezi wote. Nawapa shukrani sana baba sana.
Na wana Mbeya mnajivunia nini Deus Kaseke? Hichi sasa baba, wewe ni baba sasa, na wana Mbeya ukiwasikiliza wanajivunia nini kutoka kwa Deus Kaseke?
Wanavunia sana kwa sababu gani? Akija likizo anapenda sana kutembelea vilabu vyote, hata shule ya sekondari aliyosoma lazima ipitie kuwapa zawadi, na timu zake zote alizopitia za mitaani Lazima akija na zawadi lazima awape mpira, awape jezi, na watu wengine familia zingine anawapa jezi, anawapa bure kwa sababu ya kufanikiwa yake ya Yanga.
Baba, ushawahi kuhuzunika siku yoyote kwa tukio ambalo Deus alishawahi kulifanya ndani ya klabu yake ya Yanga?
Asiai kwa kweli sijawahi.
Kufurahi kupitiliza
Napitiliza furahi sana kwa kweli.
ajili ya tukio gani?
Unajua nafurahi kwa mfano akishafunga goli naisikia vizuri sana. Nafurahi sana kwa sababu mpaka furahi inapitiliza.
Shukrani.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.